Tuendelee na jambo sehemu hii ya kwanza, tuanze mahojiano hivi sasa na mgeni ambaye tuko naye hapa studio. Mgeni wangu wa kwanza mtazamaji, anaitwa Dr. Charles Mahika. Huyu ni mkurugenzi wa ukuzaji viumbe hai kwenye maji kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Dr. Charles Mahika, karibu.
Asante sana.
Karibu. Na mtazamaji, tunazungumzia uzalishaji na usambazaji wa vifaranga bora wa samaki. Dr. Charles, ni kutoka pale Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, tukiangazia katika sekta hii ya mifugo na uvuvi, ni aina gani ya vifaranga ambavyo mnazalisha na kuvisambaza hapa nchini?
Asante ndugu mtangazaji. Kuna kama aina nne hivi ambazo zinazalishwa na kusambazwa kwa wafugaji wa samaki hapa nchini. Aina ya kwanza ni perege, perege wa Nile, na anaitwa perege wa Nile kwa majina kama sato au kama hivi perege tu, lakini perege wa Nile kwa maana kwamba wanatoka kwenye mfumo wa Nile, yani wanatoka kwenye eneo la ziwa Victoria pamoja na mto Nile. Kwa hiyo mfumo wa Nile ndiko perege wa Nile anakotoka. Mwingine anaitwa kambale, kambale wa Afrika. Kuna kambale wengine wa Asia, kambale wa Europe, Ulaya, lakini kuna kambale wa Afrika, African catfish. Huyu ndiye kambale ambaye anafugwa hapa nchini. Kuna aina nyingine ya samaki ambaye anaitwa trout, lakini huyu aliletwa na wakoloni na sasa hivi yuko mkoa wa Kilimanjaro, na walioko Arusha wanafahamu shamba la Ngaresero. Lile shamba ni shamba la trout. Aina hii ya samaki wanafugwa kwa kulenga hasa masoko ya nje, hasa Afrika Kusini, lakini pia kuna soko la ndani. Hapo pwani kuna samaki anaitwa mwatiko au mkuyui au mkuyugi, inategemea unatoka kaskazini au kusini ya Dar es Salaam, lakini jina lake la kisayansi anaitwa Chanos chanos au milkfish, ana rangi kama ya maziwa. Hawa samaki kwa sasa ndio wanaofugwa kwa wingi hapa nchini, ingawa wako samaki wengi sana ambao wangeweza kufugwa kwa kuzingatia kwamba tuko katika nchi ya tropiki na kuna samaki wengi wanaweza kufugwa kwenye mazingira yetu ya joto kati ya nyuzi joto 18 hadi nyuzi joto 30, na mazingira haya yako nchi nzima. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya samaki, ila hawa niliowataja ndio waliozoeleka na ndio wanaofugwa kwa sasa.
Aina hizi nne ambazo umetutajia ambazo zinafugwa hapa nchini kwa mazingira ya kitropiki ambayo tunayo, kwamba kumbe aina zote nne hizi zinaweza zikafugwa Tanzania popote pale. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, mnafuga hii ya samaki anaitwa wa Afrika, kambare wa Afrika. Na huyu basi mnavyomfuga kutoka pale wizarani, soko lake liko wapi? Usambazaji wake?
Hey, labda niseme tu katika hawa samaki wanne niliowataja, huyu samaki aina ya trout yeye anapenda nyanda za juu kusini na kaskazini. Kwa mfano Kilimanjaro kuna hali ya joto ya baridi, na sehemu za Mbeya walipandikizwa pia kwenye system ya Songwe. Kwa hiyo sehemu za baridi ndiko wanakokuzwa. Na tuseme tu kama wizara sisi tunafanya kazi kwa karibu sana na halmashauri, lakini pia tumejipanga katika kanda.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano kanda ya kati kuna kituo kikubwa kinaitwa Mwamapuli, kiko Igunga. Kile kinahudumia kanda yote ya kati kwa kuwafuga hawa tilapia au perege wa Nile pamoja na kambale. Wanawazalisha pale na wakulima wanasambaziwa kutoka pale. Wengine wanawafata wale samaki, lakini wengine tunawapelekea pale inapobidi.
Labda dokta, naweza nikawa sijakupata vizuri. Kwa hiyo aina zote hizi nne za samaki ambazo zinafugwa, kwamba pale wizarani zote mna vituo kila mahali kulingana na aina gani wa samaki anayefugwa, na kwamba sio tu aina moja ambaye anafugwa kutoka pale wizarani.
Ndio. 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 Sawa sawa, sawa sawa ndugu mtangazaji, ni kwa sababu wizara kazi yake kubwa ni kuratibu, kutoa miongozo, kutoa kanuni na kuelekeza namna bora ya kufanya kazi hizi.
Aha. Sawa.
Lakini ufugaji wa samaki ni kazi inayoongozwa na sekta binafsi hasa, lakini pia ina Inatekelezwa na nguvu za soko. Wazungu wanasema market driven. Na kwa hiyo sekta binafsi ndiyo imejikita katika kuzalisha samaki kwa wingi. Sisi kama wizara kwenye vituo vyetu tunavyo vituo zaidi ya 15 hapa nchini. Kama nilivyosema, tuko kila kanda hapa nchini. Na katika kanda tunachofanya ni kutunza mbegu za samaki wazazi, kuhakikisha kwamba vifaranga wanaotolewa na vituo vyetu ndio vifaranga wa mfano na ndio mbegu ambazo zinauzwa kwa ruzuku ya serikali. Yaani badala ya kuuza samaki vifaranga kwa bei ya soko, tunauza kwa bei ya ruzuku ya serikali, ambapo kifaranga kimoja sasa kinauzwa kwa shilingi 50 badala ya shilingi 300. Na ni vifaranga bora kwa maana kwamba wataalamu wetu ambao wanatoka kwenye taasisi mbalimbali, vyuo vyetu, wanafanya kazi ya kulinda ubora wa hawa samaki. Lakini sio sisi tu, kuna private sector. Hivi ninavyozungumza kuna makampuni zaidi ya 17 hapa nchini ambayo yanajishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa hivi vifaranga. Lakini pia kila halmashauri hapa nchini ilihimizwa na Waziri Mkuu aliyepita awamu ya 4, Mheshimiwa Mizengo Pinda, kwamba wawe na miradi ya ufugaji wa samaki. Kwa hiyo nako kuna vituo vya kuzalisha vifaranga vinaanza sasa hivi vichache, lakini tumehimiza kwamba viendelee kujengwa ili nia kubwa ni kusogeza huduma ya upatikanaji wa vifaranga kwa mkulima. Ndugu mtangazaji, nikikwambia tu kwamba mwaka 2012 Watanzania walikuwa wanakwenda Morogoro kutafuta vifaranga wa perege kutoka kona zote za nchi. Kwa hiyo distance, umbali wa kutoka sehemu moja uliko wewe mfugaji mpaka Kingolwira Morogoro kuwafata vifaranga wa samaki ilikuwa nayo ni changamoto kubwa. Lakini baada ya kubuni huu mtindo wa kanda na kuhamasisha halmashauri, sasa hivi wakulima wetu wanasafiri umbali mfupi zaidi kupata vifaranga bora wa samaki.
Dr. Mahika, ni kwa kiasi gani wadau wenu sekta binafsi, lakini kwa mwananchi mmoja mmoja ambaye ana nia ya kuweza kufuga samaki aingie kwenye soko la ndani na nje, mnapo ushirikiano gani katika ufugaji bora wa samaki?
Asante mtangazaji. Kwa upande wa wizara sisi mara nyingi sana tuko wazi, kwa maana kwamba pale ofisini kwangu mimi kila siku kuna makundi ya wafugaji wa samaki wanaokuja kuulizia namna ya kupata mbegu, namna gani watafuga samaki, na sisi tunawaelekeza kwamba huduma ile ile inapatikana katika ngazi ya halmashauri, kwa sababu maafisa uvuvi wote hapa nchini pia wamepatiwa kozi za kufuga samaki kwa umahiri tofauti. Lakini pia kanda zetu zinatoa mafunzo.
Mnapatikana Dokta?
Tunapatikana sana. Tunapatikana sana. Kwa wale wanaotaka kabisa kufuga wanakuja kwa nia zao, kwa kweli tunapatikana na tunawapa msaada. Nazungumza na watu wako Kagera, wamekuwa wiki iliyopita wameanza kujinunulia wenyewe mitambo mikubwa ya kuzalisha vyakula na kutotoresha vifaranga. Zamani walikuwa wanaagiza kutoka nchi ya Uganda, sasa hivi wameona hiyo gharama ni ya bure kwa sababu utaalamu uko ndani, na kwa hiyo wanazalisha wenyewe sehemu za Muleba, JNB Ruhanga Fish Culture na Kigoma mbali hivyo, lakini nako wameanza sasa kuzalisha vifaranga kwa kutumia vituo vyetu vya TAFIRI na kituo chetu cha FETA. FETA ni wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi, nao wamefungua totoleshi hatchery kule Kigoma. Na ukiangalia karibu kila kona, kwa wale wanaohitaji huduma yetu, kwa kweli wanakaribishwa kutembelea vituo vyetu ili waweze kujua vifaranga bora wanapatikana wapi na watavipataje.
Dokta, hii sayansi ya ufugaji wa samaki lakini hata hii ya utotoreshaji wa vifaranga, wadau wenu mnawapatia kwa kiasi gani?
Utaalamu.
Utaalamu. Kuna mwingine anakuambia, mfano mimi nasema nataka leo nianze kufuga samaki lakini vifaranga nitavipata kwenu, lakini kuna sekta binafsi pia wenyewe wanatotoresha vifaranga vya samaki.
Ndio. Sawa.
Nasema huu utaalamu, ufugaji wa kisasa mnawapatia kwa kiasi gani?
Ngazi mbili. Kwanza kuna wale ambao wanataka kuanzisha hatcheries. Hawa ni utaalamu maalum. Wakishaonyesha wanataka kufanya hivyo, sisi tuna wataalamu wetu pale pale wizarani ambao wanakwenda kushirikiana na Hawa watu wa sekta binafsi katika kufunga matotoleshi, na kwa kweli ni kazi inayohitaji utaalamu fulani.
Ndio.
Tunamuiga mama samaki anavyolea mayai yake ndani ya mdomo bila kula kwa siku zaidi ya 10 hivi, ili joto linalotakiwa lipatikane ili kutotolesha vifaranga. Na sisi tumetengeneza mitambo inaiga mama samaki, na kwa hiyo tunawafundisha wenzetu mpaka waelewe mantiki. Halafu ndio tunaweza kuwaelekeza wapi mitambo ile inapatikana. Kwa sasa hivi vifaa vingi vya kuweka matotoleshi vinapatikana nchi za Asia, hasa Thailand na China. Tunawahimiza wenzetu wa ndani, tumeshaongea na watu wa tunaita SIDO na kwamba tuanze kuangalia namna ya kutumia teknolojia za ndani kutengeneza vitotoleshi. Lakini hiyo ni grupu moja, ni kundi moja la watu wataalamu, watu wanaotaka utaalamu wa kufunga vitotoleshi. Hawa tunawakaribia kwa karibu zaidi kwa sababu ni kazi ya utaalamu, na tuna timu zetu ziko kwenye vituo vyetu, lakini pia kwa baadhi ya halmashauri ambao kuna uwezo huo. Lakini wafugaji wa kawaida wa samaki, sisi tumetengeneza vijitabu.